Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Semaji, mambo vipi?
Mambo gudi gudi, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Habari ya Singida?
Singida kwema, kwema sana.
Eh?
Na sasa hivi kule hali ya hewa alhamdulillah, kilimo cha alizeti kinaenda.
Alhamdulillah, inashawishi. Kimepamba moto. Semaji, umeshtua mitandao, nimeona kwenye page yako posti ya mwisho umesema kwamba timu yenye jicho bora la usajili na wale ambao wanapenda kamseleleko basi kwenye fungu la 10 mtawafikiria. Umelenga nini hapa semaji?
Tunaenda kwenye dirisha kubwa la usajili kesho kutwa hapa, na katika timu ambayo imeshajipambanua inafanya usajili bora wa nyota bora ni Singida Black Star.
Ndio. Singida Black Stars.
Hiyo haina discussion, na ndio maana mchezaji yoyote wa Singida anayesajiliwa Singida anapata namba kwenye kikosi cha kwanza cha timu yoyote ile ya Ligi Kuu Tanzania.
Unasema kweli?
Hiyo ni proof ya kwanza kwamba tuna usajili bora. Lakini kama haitoshi, sasa hivi timu za Tanzania zikitaka kufanya usajili hazihangaiki mbali, zinaanzia Singida. Bwana, tunamtaka huyu, anapatikana.
Yaani nyinyi ndio mnatoa wachezaji, ndio timu ambayo inatoa wachezaji wengi.
Hakuna kutoa, kabla tujafika kwenye kutoa, kwa maana ya watu kutaka kusajili wachezaji wazuri wanaanzia Singida. Bwana, huyu anapatikana. Gego vipi? Sijui kama unanielewa.
Lamin vipi?
Lamin vipi? Kelvin Nashon vipi? Vitu kama hivyo. So tunajivunia hilo na sikuisema kwa bahati mbaya. Ndio ukweli, ndio ukweli. Lakini fungu la 10
Ehe, hapo kwenye fungu la 10 hapo.
fungu la 10 si kama sadaka hivi, unatoa kwa ajili ya kuweka mambo yako sawa sawa. Kwa hiyo litafikiriwa nalo kama msimu ujao litakuwepo, maana msimu huu ambao unamalizika tumetoa fungu la 10.
Umetoa fungu la 10 kwa timu gani sasa?
Tumetoa fungu la 10, zinajijua.
Hebu tutajie basi hata walau hata moja. Kwenye 10 tutajie hata moja.
Zinajijua. Tumeshatoaga taarifa huko nyuma kwamba tunajenga mahusiano, tunakukabidhi mchezaji mzuri anaenda kukusaidia. Kwa hiyo
Hapo kwenye dirisha la usajili, semaji, mimi nafahamu kipindi hiki ambacho ligi inakwenda kutamatika, ziko stori nyingi ambazo zinasemekana, na moja kati ya stori ambayo nimeisikia ni pamoja na mchezaji wenu Lamin Jaju. Pengine msimu ujao hamtakuwa naye kwenye sehemu ya kikosi ya Singida Black Stars.
kipindi hiki kusikia story kama hizo ndo wakati wake. Tetesi za usajili zinaanza sasa hivi, lakini sisi hakuna mchezaji ambaye patakuwa na biashara tutaacha kutoa taarifa. Kama ipo tutasema. Na Singida sio timu bahili kwenye taarifa. Sisi kwenye mambo ya taarifa hivi nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu.
Imenyooka.
Kwa hiyo kwa kuhusiana na mchezaji Lamin au mwingine yoyote ambaye anatajwa, wana thamani hiyo ya kuhitajika na vilabu vingine. Kwa hiyo si jambo la ajabu, lakini taarifa rasmi pakiwa na lolote litakuja idara ya habari, tutawapatia watu watafahamu.
Lakini vilabu vimeshaanza kupiga hodi mlangoni kuulizia baadhi ya huduma ya wachezaji
Of course, of course. Of course, of course. Wachezaji wetu zaidi ya 70% ya kikosi chetu cha hivi sasa tumeshapokea hizo request.
cha hivi sasa
Watu wanajaribu kuulizia, watu wanajaribu kuleta ofa, na si Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania.
hata nje ya Tanzania.
Tunafahamu kwa nini inakuwa hivyo, kwa sababu ni wachezaji ambao wana quality na kila timu sasa hivi inatafuta quality players.
Ni mechi 5 tu ambazo zimesalia kwenye upande wa ligi kuu kuweza kufunga ili pazia la ligi kuu. Kwa upande wako semaji, unaionaje Singida Black Stars ya namna ambavyo imekuwa ikicheza kwenye michezo yake hiyo 25 ya ligi, lakini pia zilikuwa kuna stories zinasemekana kwamba wachezaji wamekatwa bonus, na tuliona taarifa hiyo kwenye peji yenu rasmi. Baada ya kukatwa bonus, pengine watu wengi walitegemea kwamba wachezaji watarudi kwenye morali kubwa zaidi. Nini unakiona kwenye hii michezo 25?
Kwa tathmini ya michezo 25 ya ligi kuu, sisi katika msimu ambao tumepitia vipindi vyote ni msimu huu. Tumepitia kuwa bora sana msimu huu, lakini tumepitia kuyumbayumba msimu huu huu.
Huo
Kuna kipindi tulikuwa tuko chini kabisa.
ni kweli.
Kwa hiyo tumepitia vyote. Ndio msimu ambao tuna mafanikio zaidi kuliko msimu mwingine wote. Yaani tulivyokuwa bora tumechukua kombe, tulivyokuwa bora tumeenda CAF group stage, tulivyokuwa bora tumekamilisha uwanja wetu katika awamu ya kwanza na mechi zinachezwa pale.
Mechi zinachezwa.
Hayo watu wasiyasahau. Lakini tulivyoyumba kidogo, mmeona tumefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi mara kwa mara. Kuna wachezaji ambao waliondoka, kuna wachezaji ambao walisimamishwa, mambo ya nidhamu. Yaani kulikuwa na heka heka nyingi. Lakini yote haya lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha no matter what Tunafikia malengo yetu ya msimu. Na moja ya malengo yetu ni kupata tena tiketi ya kucheza michuano ya CAF. Wakati tumelegalega hapa, kuna timu ziliona kama zinaweza kuingia top 4.
Kuingia.
Nyie tulipitia kipindi fulani hivi cha ajabu ajabu sana hapa kati.
Na ziliahidi kabisa.
Yaani eti kuna timu iliona eti hii top 4 ya kwetu hii.
Ya tunaimudu.
Unajua walifanya vile kwa sababu waliona tuliumba kidogo. Lakini walisahau nyani mzee afundishi kuwinda au kukwepa mishale.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunajua pamoja na kutetereka hapo katikati, lakini tulikuwa tunacheza na numbers, tunaangalia hesabu zetu zinaendaje. Na kinachotulipa sasa hivi ukiangalia numbers zimekaa vizuri. Yaani mtu anakuambia nyie timu yenu, lakini mrudishe kwenye numbers. Tuko wapi? Tuko nafasi ya 4. Hizo nafasi kuingia top 4 na alama ambayo tumekusanya hatujapigiwa kura.
Ndio.
Kwamba kulikuwa na mchakato kwamba eti kura Singida ikaingia top 4.
Kuna timu zitapigiwa
Tumecheza mechi zetu, tumeshinda nyingine, tumetoa sare, tumekusanya alama za kutosha, tumeingia top 4. Sasa wewe kwa mfano timu ya Christina Mwagala.
TRA.
Timu haina mchezaji hata mmoja national team ambaye amewahi kuitwa national. Nani kaitwa national team?
Sema kweli.
Hakuna.
Hivi yule Nauma yule hajawahi kuitwa kweli yule?
Wewe angalia sasa hivi timu wachezaji wameitwa national team hapa kati.
Ndio.
Haina mchezaji hata mmoja ambaye ameitwa national team. Kweli hiyo timu ya kutusumbua sisi kichwa kwamba inataka top 4 tuanze kuwa na mashaka. Bora hata JKT wanatoaga national. TRA ya Mwagala, maneno yote unayoyasikia yale na ule upepo ulioendelea vizuri kwa sababu Singida tuliumba, lakini hawana quality ya kuaminika kwenda national team.
Okay.
Ni timu ya kawaida ili fluke. Na sasa hivi upepo umeshakata. Top 4 sio ya kila mtu na CAF sio kila mtu anaweza kwenda CAF. Singida tukienda CAF hatuende kutia huruma. Wewe umeshaonaga hapa Singida inaenda kucheza michuano ya CAF inatembeza sijui msaada tuchangie hapa na hapa. Ukienda CAF lazima uwe na quality, lakini lazima uwe umejipanga. Kwa sisi tunajua tunastahili kwenda CAF. Azam wanastahili kwenda CAF, Simba na Yanga wanastahili kwenda CAF. Hawa wengine wataendelea kujaribu mpaka pale ambapo sijui ni mwaka gani, lakini mimi sikuona tishio kwa TRA kwenye hii nafasi ambayo tuko nayo.
Lakini wao wanatamba, wanasema kwamba ndio timu pekee ambayo inawasumbua sana hivi vilabu vikubwa.
Upepo tu,
Ilikuwa ni fruku.
ile ni upepo tu. Kuna kipindi inatokea kwenye msimu timu moja inaibuka inasumbua sumbua watu, lakini consistency ndo kila kitu.
Okay.
Hatuwezi kuona consistency kwenye timu ya Mwagala. Hajawahi kufanya kazi kwenye timu yenye consistency. Sisemi kwamba ni timu mbaya, lakini haiwezi kuwa na consistency ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo unaweza ukaona wanakomalia Simba, wanakomalia Singida, wanakomalia Yanga, anakuja kufungwa na Fountain Gate. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Anakuja kufungwa sijui na Mashujaa.
Yeah.
So hiyo ndo size yao. Lakini kwa sisi kujilinganisha, yani Mwagala namuonaga anavyozungumza analinganisha Singida na TRA.
Singida nataka uilinganishe na timu gani? Level gani yani?
Singida inahudumia Simba, inahudumia Yanga, inahudumia Azam, inahudumia timu zote za ligi kuu.
Kwa ndo level hizo hapo.
Hao ndo washindani wetu wakubwa. Ukiangalia bajeti ya Simba na Yanga na Azam na Singida hazipishani.
Hazipishani.
Ukiangalia namna ambavyo tunashiriki mashindano mengi, hao ndo washindani wetu. Christina ukiondoa ligi kuu labda na FA, anashiriki wapi? Mwaka jana aliitwa Mapinduzi, tukawa tunauliza kwenye kamati, huyu ameitwa kwa sababu gani? Baadaye tukagundua kumbe TRA walikuwa wadhamini wa Mapinduzi Cup.
Okay.
So
Kwa pale waliingia kama wadhamini.
walienda kama wadhamini. Walienda kama wadhamini. Lakini sisi kutufananisha na TRA au wao wanapojaribu kujifananisha na Singida ni mbingu na ardhi.
Ni mbingu na ardhi. Hapo kwenye mipango ya msimu ujao, nimeona story kubwa sasa hivi imekuwa ni Irizar. Nikasema semaji, vipi kwa upande wa Singida? Nyinyi hamna hiyo mipango pengine ya kushusha Irizar ikatua pale Singida?
Sasa Irizar sisi mipango yetu hatuendi na kutokana na mipango ya wengine.
Ndio.
Kila mtu aende kwa mwendo wake. Na ndio maana sisi tuna uwanja, wengine hawana.
Hawana uwanja.
Sasa kati ya Irizar na uwanja kipi bora?
Bora uwanja, lakini pia Irizar ni muhimu.
Kwa hiyo tunamaliza kwanza uwanja, Alafu huko baadaye kama kutakuwa na mipango ya kupata usafiri bora zaidi, why not?
Lakini nyinyi mnatamani pengine na nyinyi siku moja Singida ikashusha pale Irizar.
Hivi Irizar
Manake Azam wanatamba nayo.
ndo basi pekee kubwa ambalo linaweza kuhudumia timu.
Kwa hapa tu kibongo bongo, hiyo ndio kubwa.
Tunafanya kampeni bure ya kutangaza makampuni ya watu, lakini kimsingi yapo mabasi makubwa ya kisasa ambayo sio kampuni ya Irizar, yana uwezo wa kuhudumia timu katika level kubwa. Itafika kipindi na sisi tutakuja na basi letu litatengeneza kiki kama hii ambayo zimetengenezwa.
Singida hiyo.
Of course. Acha tukamilishe kwanza mipango yetu mikubwa. Uwanja kama hivyo tunakamilisha na vitu vingine. Mambo ya usafiri yatakuja tu. Unaweza ukashangaa Singida ikawa ndo timu ya kwanza kuwa na private jet. Nyie mnawaza Irizar.
Sema au ndo mipango hiyo. Au ndo mipango hiyo
Nyie mnawaza Irizar. Kuna vilabu Afrika sasa hivi imeshatoka kwenye mipango ya mabasi.
ya mabasi.
Wanasafiri na ndege zao.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo why not? Why not? Wa Singida anaweza kashangaa tukawa timu ya kwanza kuwa na private jet.
Lakini nimesikia ni moja kati ya mipango ambayo pengine mnaangalia utaratibu ambao mtachukua Irizar kwenda nao mpaka kule Kili Icon kuja tamasha lenu.
Ya, jana mwenyekiti wa kamati yetu ya maandalizi Ally Kamwe, wakati tunatambulisha season 2 ya Kili Icons, aligusia kwamba safari hii tunataka tuifanye kwa ukubwa sana tamasha letu la Kili Icons. Na moja ya mapendekezo ambayo yapo kwenye kamati yetu ni kupata usafiri ambao utawabeba wale wadau wetu wote wakiwemo waandishi wa habari kama ninyi, kuna wadau wengine ambao tunafanya nao ya hiyo kazi, wanatoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kilimanjaro. Kwa hiyo kama kuna Irizar linakodishwa, nadhani pale Chamazi lipo moja.
Lipo.
Tunaweza tukaenda tukaangalia bei yao, kwa sababu ligi inakuwa imeshaisha. Watupe bei yao, watutumie invoice twende. Kama kuna lingine lipo,
Lipo kwenye mchakato.
silipo Tanzania tayari kabla hawajalibrand
Ndio. Mnataka mnitumie?
sisi watupe, na kama kuna issue ya service sisi tunaweza tukalipia.
Okay.
Tukalipia gharama za matengenezo kama lina shida. Tunachotaka kila mtu anayepanda Irizar kwenda Kilimanjaro kwenye Kili Icons asafiri huku ana enjoy, kwa sababu Irizar ni basi kubwa, basi la kisasa. Kwa tunatamani watu wetu ambao wanakuja kwenye Kili Icons waje ki VIP.
Na pengine ndio itakuwa tamasha la kwanza ambalo mnaenda ki VIP.
Waandishi mnapenda shoti? No, sisi tunatamani kwenda ki VIP. Tunatamani kwa sababu tayari tamasha letu limeshakuwa na hadhi ya kitaifa, ina hadhi kubwa na ndio tamasha lenye mvuto zaidi sasa hivi Tanzania. Yani sasa hivi kila mtu anatamani kuja Kilimanjaro. Sisi tumesema hili ni la watu wetu wa nyumbani, lakini marafiki zetu wote sasa hivi wanaulizia, bwana tunataka utaratibu, tunakujaje Kilimanjaro? Ni tamasha ambalo lina mvuto na mvuto huu umetengenezwa na watu wa Kilimanjaro tukiwemo sisi wanakamati, lakini tunashukuru pia support ambayo tunaipata kutoka kwa viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro pale, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu anatusupport sana na wadau wengine ambao tunashirikiana nao.
Sawa, semaji, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Interview ishaisha kabisa?
Imeisha. Au unataka uzungumzie nini? Kuna mtu umemsahau nini?
Hapana.
Zungumza tu.
Acha kifua changu.
Litoe tu semaji.
Uzuri, unajua tofauti ya mimi na wengine. Mimi nina kifua, friji langu linagandisha.
Semaji, wewe friji lako umeme wa buku.
Linagandisha. Tusubiri kidogo, tutaingia hapa kwenye kipindi cha usajili.
Cha usajili.
Mimi nawaambia upo usajili ambao tumeufanya. Huyo mchezaji tukija kumtambulisha
Anatoka ligi ya Bongo au?
tukija kumtambulisha huyo mchezaji, maana kila kitu kimeshakamilika sasa hivi.
Anatoka ligi gani semaji?
Na anaweza kawa ndo mchezaji wa kwanza kumtambulisha. Tukimtambulisha huyo mchezaji,
Kameramani basi.
Bana, tuishie hapo ndugu yangu.
Anatokea wapi semaji? Bo ume nini? Ndio vitu vya Dar es Salaam hivyo.
Kenge, macho unayo?
Vitu vya Dar es Salaam hivyo.
Dar es Salaam. Ndio maana na mkenge hawajengi. Bana, tukimtambulisha huyo mchezaji, nadhani kila mtu ataelewa kwamba Singida kweli ina jicho kwenye usajili.
Toka ligi gani?
Yaani sisi hatuongei tu kujisifia, tuna prove na tayari tumeshapata saini yake. Lakini sio huo tu, tunaimarisha sana kikosi chetu katika eneo la usajili, kipindi cha usajili, kwa sababu tunajiandaa na mashindano pia ya kimataifa. Lakini huyo mchezaji mmoja huyo,
Semaji hapo unatoka kwenye mabano. Swali langu jibu semaji.
mtamuona.
Anatoka ligi hii ya Bongo
Muda ukifika tutajua anatoka ligi ya Bongo, anatoka Uarabuni, anatoka wapi. Lakini
au anatokea kule kaskazini?
kaskazini wapi?
Kule kaskazini.
Ndo kaskazini hiyo.
Tukimtambulisha huyo mchezaji, tukimtambulisha, kila mtu atajua kwamba Singida tumedhamiria kitu gani. Tuvute subira. Nyesi wenetu.
Lakini kwenye ligi hapo nataka kutufungulia kodi.
Nyie PM si wenetu. Naweza kashangaa tukagonga exclusive siku moja.
Okay.
Lakini kimsingi tumefanya usajili ambao umetusumbua sana, lakini hatimaye tumefanikiwa kupata saini yake na tayari kila kitu kinaenda vizuri.
Balaa jipya mjini.
Hiyo hata wachambuzi hawana hiyo.
Haijui hiyo.
Na baada ya interview wataanza kupiga piga simu huko, hawataipata hiyo taarifa. Tena mimi ndo nipo kwenye mfumo wa usajili. Hawaipati.
Sawa semaji, tusubiri tuone.
Hawaipati. Inshallah, inshallah.